Mungu linaumba. Neno la Mungu linatenda ajabu. Neno la Mungu ni ajabu. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Ndiyo, bila kukawia, acha tusome katika kitabu cha Zaburi 33 mstari wake wa 6 mpaka 9. Zaburi ya 33 sura yake ya 6 mpaka 9 inasema ya kwamba mbingu zilifanywa kwa neno la Bwana na jeshi lao lote kwa pumzi ya kinywa chake. Anakusanya maji ya bahari kuwa fumbu, anaweka vilindi katika ghala. Nchi yote iogope Bwana, wenyeji wote wa dunia wamwogope, kwa sababu alisema na ilifanyika, aliamuru ikasimama. Amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona neno la Mungu linaumba. Kwa neno la Mungu dunia iliumbika.
Here we see that the word of the Lord can create.
Kwa neno la Mungu mbingu ziliumbika.
Through his word, heavens were created.
Neno la Mungu inaumba.
The word of God creates.
Ukiwa na neno la Mungu ndani mwako, unaweza kuumba kitu kinafanyika.
When you have the word of God within you, you can create something and it can happen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na neno la Mungu ndani mwako, unakuwa na Mungu ndani mwako, kwa sababu huyo neno ni Mungu.
When you have the word of God in you, when you have God in you, when you have the word of God in you, you have God in you because the God is the word.
Alisema iwe hivi na ikawa hivyo hivyo.
When he said, let it be this way, it became that way.
Akasema mbingu ziwe na zikawa.
When he said, let the heavens be, they were.
Akasema maji na nchi zigawanyike, zikagawanyika.
When he wanted the water and the sand to separate, they were able to separate just by the word of God.
Kwa neno tu la Mungu. Neno la Mungu ni la ajabu sana.
The word of God is wonderful.
Unapojaa neno la Mungu ndani mwako, unakuwa na wewe na uwezo wa kuumba.
When you are filled with the word of God in you, you also have the ability to create.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuumba imani ndani mwako kwa neno la Mungu.
You can also create faith in you using the word of God.
Unaumba uponyaji ndani mwako kwa neno la Mungu.
You can create healing in you within the word of God.
Unaumba kazi ndani mwako kwa neno la Mungu.
You can create work in you when you have the word of God.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linakuwa na nguvu na uweza.
The word of God, it has power and ability.
Linaumba.
It creates.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linapokuwa ndani ya mwanadamu, neno la Mungu linapojaa ndani ya mwanadamu,
The word of God, when it's in a human being, when it has filled a human being,
linageuza mwanadamu, linafanya mwanadamu anakuwa mpya.
it transforms a human. It renews them.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu anakuwa tena mpya.
It makes that human being become new.
Ikiwa unaona watu hawabadiliki, watu ni wale wale kila mwaka, ni kwa sababu hawajajaa neno la Mungu.
When you see that people are not changing, people are staying as they were previous years, it's because they have not been filled with the word of God.
Neno la Mungu likikuwa ndani mwao, sherti pawe mabadiliko.
When the word of God is within them, there must be a change.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Wakorinto wa pili
In the book of 2 Corinthians
sura yake ya 5 mstari wa 17.
5:17, 2 Corinthians 5:17.
Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17.
2 Corinthians 5:17.
Nasema ya kwamba hivi kama mtu akiwa ndani ya Yesu, yeye ni kiumbe kipya. Maneno ya zamani yamepita, tazama maneno yote yamekuwa mapya. Amen.
Amen.
Huyu mtu Anayejaa neno la Mungu.
Somebody who is filled with the word of God,
Huyu mtu mwenye anajaa Yesu ndani,
somebody who is filled with Jesus,
yeye anakuwa kiumbe kipya.
they become a new creation.
Yale ya zamani yamepita,
The old passes away,
yamekuwa mambo mapya ndani mwake, kwa sababu Mungu anajaa ndani mwake,
and then there's new things in them. Because God is full in them.
kwa sababu neno linajaa ndani mwake,
Because the word is full in them.
anakuwa kiumbe kipya.
They are a new creation.
Ulevi umeondoka,
The drunkenness has gone away.
usuto umeondoka, uchawi umeondoka, wivu umeondoka, anakuwa kiumbe kipya kwa sababu neno la Mungu liko ndani mwake, linamugeuza kuwa upya.
Gossip has gone away. Witchcraft has gone away. Envy is gone away. They become a new creation because the word of God is in them. It has changed them and transformed them to become a new creation.
Haleluya! Ikiwa watu hawageuke, ikiwa hujageuka leo, neno la Mungu alizajaa ndani mwako.
If people are not changing, if you haven't changed today, it's because the word of God is not filled inside you.
Likikuwa ndani mwako, sherti ukuwe mpya, sherti kugeuze.
When it's inside you, you must change and become new. You are supposed to be changed.
Haleluya! Miujiza,
Miracles,
kutabiri,
prophecies,
kuponya wagonjwa,
healing the sick,
hayo yote inaweza kubulula watu.
all that can attract people.
Watu wakisikia kwamba ukienda pale
When people hear that when you go to that place,
bakikuombea mgulu yako itapona, bakikuombea mgongo yako itapona, watu watamwangika hapa kama unyengelele.
when they pray for you, your leg will be healed. When they pray for you, your back will be healed. People will come so quick like ants.
Miujiza,
Miracles,
uponyaji unaleta watu, unaleta watu, unabulula watu, watu wanakuja kweli,
healing, they bring people. They bring people. They attract people. They make people really to come.
lakini wanakuja hawabadiliki.
But when they come, they don't change.
Kisha kupona wanajiendea zao.
After healing, they go.
Lakini neno la Mungu, neno la Mungu linageuza kuwa watu wanakuwa watoto wa Mungu kamilifu.
But the word of God, the word of God, it changes people to truly become God's children.
Haleluya! Neno la Mungu linageuza watu wanakuwa watumishi kamilifu wa Mungu.
The word of God, it changes people to become servants, true servants of God.
Haleluya!
Amen.
Lakini miujiza kweli tutapata watu wengi,
But miracles, truly it will bring a lot of people.
juu kila mtu anapenda awe mzuri tu, kila mtu anapenda apone tu, lakini hasumbukie mambo ya roho yake.
Because everybody wants the good. Everybody wants to be healed. But they're not really suffering for their spirit.
Neno la Mungu likiwa ndani
When the word of God is within you, it changes you.
linageuza mtu, mtu anakuwa kiumbe kipya na anakuwa mtumishi mzuri wa Mungu aliye hai.
It makes you into a new creation. And it makes you a good servant of God who's alive.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno likiingia ndani ya mwasherati linamugeuza, linamugeuza, anakuwa mhubiri.
When the word of God goes into somebody who is sexual immoral, it changes them. It changes them. They become a preacher.
Neno linaingia ndani ya muongo linamugeuza, linamugeuza, anakuwa mwombaji.
When the word of God goes into a liar and transforms them and changes them, they become somebody who prays.
Neno linaingia ndani ya sutwa linamugeuza, anakuwa shemasi.
The word of God goes into somebody who likes to gossip and changes them. They become an usher.
Neno la Mungu linageuza mtu anakuwa kiumbe kipya, tena mtumishi wa Mungu aliye hai wa kukamilika.
When the word of God goes in and changes somebody to become a new creation, and they become a servant of God who is faithful, who is strong.
Neno la Mungu linakuwa na nguvu na uweza.
The word of God has the power and the ability.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Na lile neno la Mungu
And the word of God,
na sherti likae ndani mwetu,
it must stay within us.
liwe ndani mwetu,
It must be in us.
lisiondoke kinywani kwetu.
It should not leave our mouths.
Tulisome usiku na mchana.
We should read it day and night.
Mungu wote njoo yuko hapa.
God, all of God is the Bible.
Haleluya!
Amen.
Unabii wote njoo yuko hapa.
All the prophecy that you need is this Bible.
Uponyaji wote njoo yuko hapa.
All the healing is here in this Bible.
Wokovu wote njoo yuko hapa.
All the salvation is here in this Bible.
Hii ndio neno la Mungu.
This is the word of God.
Ikiwa ndani mwako, ikiwa ndani mwako, unakuwa na nguvu na uweza ya kuweza kupenya Njia zote za shetani.
When it's within you, when it's within you, you have that power and that ability To step on all the plans of the devil.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wanasoma neno la Mungu?
How many people read the word of God?
Wangapi wako na neno la Mungu nyumbani?
How many people have the word of God in their houses?
Wangapi olia kukamata simu wanakamata neno la Mungu?
How many people, instead of taking your phone, you take the word of God?
Hapa panakuwa nguvu na uwezo.
There is power and ability in this book.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lijae ndani mwetu.
It should fill us.
Katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 mstari wa 16.
In the book of Colossians, Colossians 3:16.
Wakolosai
Colossians
sura yake ya 3 mstari wa 16 inasema ya kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote.
3:16.
Hiyo neno la Mungu likiwa ndani mwenu litaleta kwanza hekima.
When the word of God is in you, it'll bring wisdom.
Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za Roho,
Amen.
mkiimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amen.
Amen.
Neno lijae.
Let the word of God be filled in us.
Neno lijae.
Let it be full.
Haleluya.
Amen.
Neno lijae ndani mwetu.
Let it be full in us.
Neno kikuwa ndani mwetu, neno likijaa ndani mwetu, litatia kwanza limite katika maisha yako.
When the word is within us, when it has filled us, it will bring limits in our lives.
Utakuwa na kiasi.
You will have
Hautafanya kila kitu yoyote, kwa sababu unakuwa na neno la Mungu ndani mwako.
limits. You won't just do anything because you have the word of God in you.
Unataka kufanya hivi, neno la Mungu linajaa ndani mwako, linasema mwanangu usifanye hivi.
When you want to do this, the word of God is filled in you. It will say, don't know, my child, don't do this.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa na limit, unakuwa na mipaka.
You will have boundaries and limits.
Eti utakula tunda zote,
We were told that you can eat all the fruit,
lakini kuna tunda yenyewe hautagusa.
but there's one fruit that you should not touch.
Haleluya.
Amen.
Utafanya mambo yote, kuna mambo yenyewe hautafanya, kwa sababu neno la Mungu linajaa ndani mwako, linakutia kwa na limite kwa mambo fulani fulani.
You can do anything, but there are things that you shouldn't do because the word of God is filled inside you. It's putting some boundaries and limits on certain things.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wengine watavaa manguo zote, lakini wewe kuna nguo zenye hutavaa, kwa sababu neno la Mungu liko ndani mwako, linatia limite.
Others will wear all kind of clothes, but there are clothes that you will not wear because the word of God is filled in you. It's putting boundaries and limits.
Nasema mwanangu, hii usivae.
You are telling you, my child, you cannot wear this.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watakunywa vinywaji vyote, lakini kuna vinywaji vyenyewe hauwezi kukunywa wewe.
Others will drink all drinks, but there are drinks that you will not be able to drink
Ule neno la ukataza hii usiguse mwanangu.
because that word of God is going to stop you from drinking, telling you, don't do this, my child.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Paulo naye akasema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza 6:12 ya kwamba vitu vyote ni halali kwangu, lakini vitu vyote havina faida.
Paul also said in the book of 1 Corinthians 6:12, all things are good for me, but not all things benefit me.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
All things are good to me, but I'm not going to be led by other things.
Yaani vitu vyote vinaweza kuwa viko vya halali,
Some things can be good,
lakini kwa mtu wa Mungu anakuwa na neno ndani mwake, kuna vitu vyenye havina faida kwake.
but to a servant of God who has the word in them, there are some things that just don't benefit them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ombea haina faida kwangu. Ombea kusema wengine.
Gossiping has no benefit to me.
Sigara ni nzuri lakini haina faida kwangu.
Cigarettes may be good, but they don't have anything to me.
Pombe ni nzuri haina faida kwangu.
Alcohol may be good, but it doesn't benefit me.
Washerati na zinaa ni nzuri sana kabisa, lakini haina faida kwangu.
Sexual immorality may be good, but it has no benefit to me.
Nakuwa na limite juu kunakuwa neno la Mungu linajaa ndani mwangu.
I have a limit because there's the word of God inside me that is filling me.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu lijae ndani mwetu.
The word of God must be filled in us.
Neno la Mungu lijae ndani mwetu.
The word of God should fill us.
Neno la Mungu likiwa ndani mwako nyingi, itakupa hata nguvu ya kushinda shetani.
When the word of God is truly in you, it will give you that power to overcome the devil.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata Bwana wetu Yesu Kristo alimshinda shetani kwa neno tu.
Even our Lord Jesus Christ was able to overcome Satan.
Wakati Bwana amekwisha kufanya siku 40 bila kula na kunywa, akasikia njaa, shetani akaenda kumjaribu, akampa Akasema ya kwamba kama unaweza geuza hii kuwa mkate itakusaidia, lakini lenyewe limkimbiza shetani pale haiko makofi, ilikuwa ni neno la Mungu.
After he had fasted for 40 days without drinking or eating, he was hungry. The devil came to test him. He gave him a rock and told him, if you are the Son of God, change this stone and make it bread. But what made Satan to go away was not beating him, but it was the word of God.
Yesu akasema imeandikwa, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Jesus said, it is written, it is written, man shall not live by bread alone.
Haleluya!
Amen.
Lakini kwa neno la Mungu lililo hai,
But the word of God that is alive, the word of God is going to
neno la Mungu litakuzuia na shetani hata kupata, kwa sababu kuna neno la Mungu ndani.
distance you from Satan. He's not going to be able to catch you because there is a word of God in you.
Akitaka sogelea, neno litakupatia hiyo uwezo ya kuweza kumkwepa.
When he tries to come close to you, that word is going to give you that ability to escape from him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tujae neno la Mungu.
Let's be filled with the word of God.
Neno la Mungu linakuwa na nguvu.
The word of God has power.
Haleluya.
Amen.
Ndio tusome ingine nafasi.
Let's read another.
Kwa wote wanaoamini Yesu Kristo,
For all who believe in Jesus Christ,
neno la Mungu linatenda kazi.
the word of God works.
Amen.
Amen.
Kwa wote wenyewe wanaomwamini Yesu Kristo, neno la Mungu linatenda kazi.
For all those who believe in Jesus Christ, the word of God works.
Kwa neno la Mungu nafukuza pepo.
It casts away evil spirits.
Kwa neno la Mungu nafukuza magonjwa.
It casts away diseases.
Kwa neno la Mungu unapata wenyewe unataka.
Through the word of God, you get what you want.
Kwa neno la Mungu linatenda kazi.
Through the word of God, it works.
Watesalonika wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 13 inasema nini?
First Thessalonians
2:13.
2:13.
Nasema ya kwamba kwa sababu hii sisi tunashukuru Mungu pasipo kuacha, sababu wakati mlipopokea neno la Mungu mliosikia kwetu, mlilipokea si kama neno la watu, lakini kama lilivyo kweli neno la Mungu linalotenda kazi vile ndani yenu mnaoamini. Amen.
Amen, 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 amen.
Neno la Mungu linatenda kazi kwa wale wenyewe wanaoamini.
The word of God works for those who believe in him.
Haleluya.
Amen.
Ukiamini neno la Mungu, ukimwamini huyu Yesu Kristo, sherti neno litende kazi ndani mwako.
When you believe the word of God, when you believe Jesus Christ, the word is supposed to work in you.
Vyote venye unaweza kuomba kwa jina la Yesu Kristo, sherti neno lifanye kazi.
All that you ask for in the name of Jesus Christ, truly the word of God must work.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Pia neno la Mungu
Also, the word of God,
linafanya njia ya Mkristo kuwa safi.
it makes the path of the Christian to be clear.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Wakati uko na neno la Mungu, njia zako sherti ziwe safi.
When you have the word of God, your path must be clear.
Hautakuwa mtu wa kuyumbayumba.
You won't be somebody who's wobbling.
Njia zako zinapaswa kuwa ziko droit, ziko safi.
You have a straight and clean path.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo tunaiona kwenye Zaburi 119 mstari wake wa 9.
We see that in
Zaburi 119 mstari wake wa 9. Ya Psalm. Zaburi. Okay. Psalm 119 19. 119 9.
Psalms 119.
119 9.
We are going to read the book of Psalms 119:9.
Inasema kwamba kijana atasafisha njia yake na nini? Kwa kutii akifuata neno lako. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kijana ama Mkristo
How can a young man or a Christian, how can he keep his way pure?
atasafisha njia yake namna gani? Kwa kutii neno la Mungu.
By obeying the word of God.
Unapotii neno la Mungu, njia zako sherti ziwe safi.
When you obey the word of God, your path must be pure.
Mungu atatosha uchafu wote njiani ili upate kupenya.
He's going to remove all the dirty things so that you have that, so you can pass.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu atatosha uchafu njiani ili upate kupenya.
God will remove all the dirt on your path so that you can pass.
Ukitaka kumshinda shetani,
If you want to win over Satan, you are supposed to be filled with the word of God in you.
sherti ujaze neno la Mungu ndani mwako. Shetani hawezi kumshinda kama huna neno la Mungu.
You cannot win over Satan if you don't have the word of God.
Majaribu yoyote hawezi kuyashinda kama hauna neno la Mungu.
You cannot win any temptations if you don't have the word of God.
Neno la Mungu linakuwa na nguvu la kuweza kushinda shetani.
The word of God is powerful and it has the ability to win over Satan, to defeat Satan.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linakuepusha vile vile kwa kutenda dhambi.
The word of God also makes it able so that you can escape sin.
Unataka kuingia ndani ya dhambi, unakumbuka ya kwamba neno la Mungu linasema nisiibe,
When you're about to go into sin, you remember that the word of God says not to steal.
na hautaiba.
And then you'll stop stealing.
Unataka kusema wengine, neno la Mungu linasema tusifanye umbea ama tusiwe waongo.
When you want to gossip, the word of God will tell you, the word of God will tell you that not to gossip or not to be a liar, then you leave that path.
Unatoka katika hiyo njia. Unataka enda kuwafumu, kwenda kulaguza, kwenda kuwafumu, kwenda kuuliza mambo yako,
When you want to go to witchcraft, to go and ask about your issues and witches,
unakumbuka ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba
you'll remember that the word of God says that I, God, am a God of envy.
mimi Mungu ni mwivu, muniabudu mimi Mungu mmoja tu.
You are supposed to worship just me, the only God.
Unapita unakwepa hiyo njia.
And then you will be able to live that way.
Neno la Mungu linakuepusha usiingie mtego ya shetani.
The word of God makes it so that you cannot go into the traps of the devil.
Lakini kama neno la Mungu haijai ndani mwako,
But when the word of God is not filled in you,
tutakuona kila mara matope.
we will see you in every time in the mud.
Mwenyewe ubadilikaki.
You'll be somebody who does not change.
Kama ni bukali ni hiyo hiyo, kama ni kiburi ni hiyo hiyo.
If you are strict, it will be that way. If you are prideful, you'll continue being prideful.
Yaani neno haijachenje maisha yako bado.
You'll see that the word of God has not changed your life.
Hamuna neno la Mungu ndani mwako.
There is no word of God in you.
Siku ya leo karibisha neno la Mungu
Today, welcome the word of God in you so that it can transform your life, so that you can become a new creation.
ili libadilishe maisha yako, ili uwe kiumbe kipya tena. Neno linakuwa na nguvu na uweza.
The power of God, the word of God has the power and the ability.
Someni neno la Mungu, watu wa Mungu. Someni neno la Mungu.
Read the word of God.
Haleluya.
Amen.
Msome neno la Mungu.
Read the word of God.
Wangapi wako na neno la Mungu hapa nyumbani?
How many people have the word of God at home?
Kama hauna usinyoshe mkono. Kama uko nayo unyoshe mkono.
If you have the word of God at home.
Wangapi wako na neno la Mungu nyumbani?
How many people have the word of God?
Watu wawili, watatu.
Amen.
Ndio, Baba Alfa hana na ndio. Neno la Mungu kuwa nalo ni kingine na kulisoma ni kingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa uko nalo kisha unaitia chini ya saki ya bunga, unaitia chini.
Having the word of God at your house is different from reading it. You might have it, but you just take it under something.
Siku ya inga,
And then
siku ya inga njo naikamataka.
on Sundays is when you pick it up and start looking for your Bible.
Ile Biblia yangu iko wapi? Kulikuwa kwa supu nafaa,
There might be soup on it, then you dust it off.
kisha njo nakuja nayo.
Then you come with it.
Tukue tunasoma neno la Mungu.
Let's read the Word of God.
Haleluya.
Amen.
Tusome neno la Mungu.
Let's read the Word of God.
Linakuwa na nguvu, litakuzuilia mambo mengi sana ya dunia hii.
It has power. It's going to let a lot of things from the world be distanced from you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be to God.
Unapojaa neno la Mungu ndani mwako,
When you are filled with the Word of God in you,
utakuwa mshindi, utakuwa mshindi
you'll be victorious
kwa sababu huyo neno la Mungu iko ndani mwako.
because the Word of God is within you.
Ni Kristo mwenyewe anajifungua ndani mwako.
It's Christ Himself opening Himself within you.
Yaani neno likijaa ndani mwako, ni Kristo mwenyewe unabeba ndani mwako.
When the Word of God is filled inside you, that's Christ that you are carrying in you.
Hata pepo wachafu watakukimbia.
Even evil spirits will run away from you.
Haleluya.
Amen.
Watakukimbia pepo wachafu.
They will run away from you. Evil spirits will run away from you.
Hawatakusogelelea kwa sababu Yesu yuko ndani mwako.
They will not come close to you. Because Jesus is within you.
Neno iko ndani mwako.
The Word is within you.
Hawatapata nafasi.
They won't have that place.
Ukitaka biashara vyako viende mbele, ukitaka kazi yako iende mbele, projet zako zipanuke, kuliko kwenda kwa wachawi, kuliko kwenda kwa wafumu,
If you want your business to go forward, if you want your work to move forward, your projects to expand, instead of going to witchcraft, instead of going to witch doctors, use the word of God.
tumikisha neno la Mungu. Amen.
Amen.
Tumikisha neno la Mungu,
Use the word of God.
linapanua mambo,
It expands things.
Tia kazi nzuri, litapanua projet zako, biashara yako yataendelea
It's going to give you good works. It's going to expand your projects. It's going to make your businesses to move forward.
kama unajaa neno la Mungu, kama unatumikisha neno la Mungu, kuliko kwenda kwenye wachawi na wafumu.
If you are filled with the word of God, if you use the word of God, instead of going to witchcraft and witch doctors,
Acha kutegemea akili zako mwenyewe.
stop relying on your own intelligence and knowledge.
Kuna watu wanategemea akili zao wenyewe.
There's people who just rely on their own minds.
Akili yako haitakupeleka pasi,
Your own mind will not take you anywhere.
lakini tegemea Yesu, tegemea neno la Mungu.
But when you look up to Jesus, when you rely on God and the word of God, He has the power and the ability to help you reach where you want to go.
Halo linakuwa na nguvu na mamlaka ya kuweza kukufikisha kwenye unakotaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu liwe ndani ya midomo yetu,
May the word of God be on our lips.
ichunge njia zetu,
May it keep our ways.
ichunge safari yetu, ichunge maisha yetu, ichunge familia zetu.
May it keep our journey. May it keep our life. May it protect our families.
Neno la Mungu ni Mungu anakuwa ndani,
The word of God is God in them.
na kama mtu abadiliki,
And if somebody doesn't change,
kuna mtu mwenyewe anaweza sema sasa, mbona mimi naona kama mke wako anaingiaka pale kanisani kwenu?
there is somebody who might say, I see that your wife goes to that church.
Mbona mke wangu mie kila siku ananipigaka usiku?
But every night they beat me.
Sasa pale kuna mkalaki mnahubiri,
In that church of yours, don't you preach to them?
mwingine naye anakuja,
And then somebody else may come.
mbona mimi bwanangu nasikiaka anaibaka ibaka sana na anaingiaka pale kwenu?
How come my husband comes to church but he steals so much?
Sasa amhubiri kama kuiba ni dhambi.
Don't you preach that stealing is a sin?
Wale watu hawana neno yenye inajaa ndani,
Those people don't have the word of God filled in them.
hawajabadilishwa, kwa sababu neno la Mungu likuwa ndani ya mtu,
They have not been transformed and changed. Because when the word of God is within somebody,
mtu anapita na kuwa kiumbe kipya,
so that person becomes a new creation.
mtu ana change, anakuwa na behavior ya mzuri,
They change. They have a new and good behavior.
anakuwa na tabia nzuri.
They have good behaviors and characters.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu.
The word of God.
Ukitaka kushinda shetani,
If you want to defeat the devil, use the word of God.
tumikisha neno la Mungu. Ukitaka kushinda majaribu, tumikisha neno la Mungu.
If you want to defeat temptation, use the word of God.
Ukitaka familia yako endelee mbele,
If you want your family to keep going forward, have the word of God in you.
kuwa na neno la Mungu ndani mwako. Ujae neno la Mungu ndani mwako.
Be filled with the word of God.
Huyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe yuko ndani mwako, na atatenda kazi.
The word of God is God himself. It's Jesus himself within you. And he's going to work within you.
Haleluya!
Amen.
Inabidi umwamini,
You have to believe in him.
inabidi umwamini.
You have to believe in him.
Unaona tunasemaga hapa wagonjwa mkuje tuwaombee,
We say, if you're sick, come here, let's pray for you.
lakini haujaamini kama ukiombea utapona,
But you have not believed in your heart that when they pray for you, you'll be healed.
na kweli na hawezi kupona.
And truly, if that's the way you are, then you won't be healed.
Inabidi neno likuwe ndani mwako na uamini ya kwamba niko na Mungu ndani mwangu, na kila kitu kenye naweza kuomba kwa jina lake kitatendeka.
The word must be in you. And you must believe that I have God in me. And anything that I may pray in his name will be done.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tunalindwa kwa neno la Mungu,
We are kept and protected by the word of God.
tunaishi kwa ajili ya neno la Mungu.
We live by the word of God.
Ikiwa leo tuko wazima ni kwa neno la Mungu.
If today we are okay, it's because of the word of God.
Ikiwa leo tunamtumikia Mungu ni kwa neno la Mungu.
If today we serve God, it's because of the word of God.
Ikiwa leo hatukate tamaa, tunasema tutaendelea mpaka mbele, ni kwa sababu tunaamini neno la Mungu.
If we don't give up, we say we'll keep moving forward, it's because we believe in the word of God.
Haleluya.
Amen.
Tuamini neno la Mungu, linakuwa na nguvu na uweza, linakuwa na opportunity yote yenye tunaweza kutaka.
Let's believe the word of God. It has power and ability. It gives us any opportunity that we may want.
Itatupatia kila kitu kyote tunaweza kutaka, na vile vile itatuzuilia kuingia katika mitego ya shetani.
It gives us anything that we want. It's also going to help us to escape from the traps of the devil.
Ni 1 kwa 10 kabisa mtu mwenyewe anajaa neno la Mungu aingie katika dhambi.
There is a 10% chance that if you are filled With the word of God, you'll fall into sin. It's very slim.
Hata kama ni wewe ndio walikuchokoza,
Even if somebody was the first one to provoke you,
kwa sababu uko na neno la Mungu ndani mwako, utajua jinsi utakwepa hiyo jaribu.
because you are filled with the word of God in you, you'll know how to escape that temptation.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu sio maneno ya wanadamu, ni neno lenye nguvu na uweza.
The word of God is not the word of human beings. It's the power that has, it's the word that has power and ability.
Kwa hiyo tukue tunasoma neno la Mungu.
So let's read the word of God.
Wakati umekwisha kushiba chicken, kamata 10 minutes, 15 minutes, soma neno la Mungu.
When you're full and filled with food, remember to take about 10 minutes and just read the word of God.
Umekwisha kumaliza kazi yako na kupumzika, soma neno la Mungu.
After you've rested and you've worked, just take time to read the word of God.
Inakuwa na nguvu na uwezo.
It has the power and the ability.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo neno lake ni hilo la siku la leo,
That's the word for today.
na Mungu atuwezeshe sana
And God give us the ability
ili tuweze kuwa nafuatilia neno la Mungu.
so that we can follow his word, the word of God.
Ukifuatilia neno la Mungu utaona shetani atakukimbia mwenyewe,
When you follow the word of God, Satan will run away from you because you have the power and ability in you.
kwa sababu uko na nguvu na uwezo ndani mwako. Na Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
And God bless you.
Mungu akubariki mchungaji kwa neno nzuri unatufundisha kwa siku ya leo.
God bless you, Pastor. That was a good word that you have taught us today.
Tukuwe na neno ndani mwetu.
Let's be filled with God, the word of God in us.
Amen.
Amen.